E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na taarifa ile ambayo siku ya jana ilikuwa ni taarifa kubwa sana kwamba bwana, wale vijana ambao walibaka na kulawiti yule binti tayari wameshafikishwa mahakamani. Walifikishwa siku ya jana, so walikana mashtaka siku ya jana, so manake kesi inaendelea. Nadhani kutokana na kile ambacho alikisema mwanasheria pale mahakamani ni kwamba baada ya siku 5 tena watarudishwa tena mahakamani tena kuendelea na kesi, au sio? Lakini jana walikana mashtaka yao ambao walisomewa ya kuhusika katika kumbaka na kumlawiti yule binti. Sasa ZUCHU kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kuna hii taarifa pia ambayo iliweza kukera watu wengi kuhusiana na RPC wa Dodoma wa jeshi la polisi, ambapo aliweza kuzungumza kwamba yule binti anaonekana kama kahaba. Yule binti anaonekana kama kahaba au mtu ambaye anajiuza. Kwa hiyo ile kauli iliwakera watu wengi, tukaona watu wengi wakaweza kureact, kila mmoja akazungumza lake, ambapo ZUCHU kupitia akaunti yake pia ya Instagram kwenye Insta story aliweza kusema hii sio haki, akaposti RPC wa Dodoma kudai kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Unaona bwana, anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. So ile kauli ilikera watu wengi sana, na jeshi la polisi pia uongozi wake wameamua kumhamisha huyu RPC nadhani kutoka pale ambapo alikuwa anafanya kazi na kumpeleka sehemu nyingine, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitoka siku ya jana. Sasa kuna hii pia inatembea sana ni Justice for Binti. Justice for Binti, haki ya binti ipatikane, ambako imeandikwa enough is enough. Tunadai haki kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa, ambako hata ZUCHU hapa pia ameiposti hiyo, alafu na kuandika kwamba tunataka haki itendeke. Polisi Tanzania kuzungushwa tumechoka. Anasema kwamba nchi yetu haiko hivi. Anasema binti atendewe haki yake, enough is enough. Naona bwana, huyo ni ZUCHU anasema tunataka haki itendeke polisi Tanzania. Akawatagi hapa, anasema kuzungushwa kunachosha na tumechoka, nchi yetu haiko hivi. Binti atendewe haki yake. Enough is enough. Hashtag unyanyasaji wa kijinsia sio ujanja. Hashtag nasimama na binti. So huyo ni mwanadada ZUCHU, na watu naona hapo wamemsifia kweli, ambako hapa anasema kwamba kwani ZUCHU wewe mwenzetu mwanasheria wako ni wa nchi gani? Wewe huogopi? Huyu akaja akasema mwanasheria wake ni wa kutoka Sri Lanka. Kwa sababu kwamba wewe jichanganye tu kavishwe shanga, shauri yako. Sasa kwamba tunahakikisha binti anapata haki, kwa sababu kwamba wananchi wakimtetea mwananchi, polisi wakimtetea polisi, hii vita ni balaa. Huyu akaja akasema kwamba sijawahi kukosea kusema wewe ndo msanii mzuri na bora East Africa nzima. Na by the way, kuhusiana na pia issue ya kwamba wale vijana walitumwa na polisi wamekana, lakini pia uchunguzi bado unaendelea kwa sababu yule RPC pia wa Dodoma aliweza kuelezea hilo kwamba askari, unaposema askari au unaposema neno askari kama ambavyo walikuwa wanasema wale vijana kwamba wametumwa na askari au wao ni maaskari, ni kwamba yule RPC alisema hata mgambo pia ni askari. Kwa hivyo uchunguzi utaendelea ili tuweze kubaini kwamba huyo askari ni askari gani. Huyu akaja akasema kwamba sijawahi kukosea kusema wewe ndo msanii mzuri na bora East Africa nzima, kwa sababu kwamba achana na mambo ya wanawake mwamba.
Wapo wanaume wenzetu waliopitia changamoto kama zile na hakuna aliyewatetea, wacha wapambane na mambo yao. Yakaja akasema msanii bora wa kike nchini Tanzania na East Africa na kati kwa upande wa wanawake. Yakasema kwamba na ulikuwa na ujumbe mzuri tu, yani siji siji siji. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unamkubali Zuchu gonga like. Yakaja akasema tunataka tumjue huyo polisi wa kike aliyewatuma wambake huyo binti, tunataka tumjue huyo polisi na picha yake, wote wawajibishwe kisheria. Huyo akaja akasema pia kwamba anatakiwa ajulikane, sio analeta janja janja. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa waliokamatwa kuna askari wawili, mmoja gereza, mwingine JWTZ, hamna polisi hapo. Yakaja akasema kwamba kabisa jamani, haiwezekani unyama utendeke alafu yatokee mauzauza. Sasa kwamba tunataka tumjue pia huyo polisi wa kike aliyewatuma wambake huyo binti, tunataka tumjue huyo polisi na picha yake pia, wote wawajibishwe kisheria. Kwa sababu kwamba kama unaamini Zuchu ni shemeji bora, weka like yako hapa. Kwa sababu kwamba shemeji bora kwa nani? Kwa sababu kwamba kwa sisi tunayempenda, kwa sababu kwamba kwa baba yako. Eti kwa baba yako. Kwa sababu kwamba ambia na bwana Nasibu Abduli aposti ili ilete msisimko zaidi. Zuchu. Yakaja akasema Zuchu akiposti natosha, tusichanganye mziki na siasa. Trust the lioness are the representative artist. Huyu akaja akasema kwamba I think that is right too. Kaweka pale emoji ya tiki. Zuchu anapambana sana. Wasanii wengine wamekaa kimya, ni kwamba wanamaanisha nini? Kwamba sio jambo linalowagusa ama kwa vile sio ndugu yao au yenu. Inaumiza sana wasanii hata wa kike tu wamekaa kimya da.